Nitakupiga makofi hadi hiyo mimba yako itatoka. Utanieleza kitu mlikuwa mnafanya na bwanangu. Ana, lazima ni overthink juu sijawapata kama mmeketi vizuri. Like nimepata ukimshika ball yake, at the same time ulikuwa unampea yogurt.
Okay, hiyo ni mistake imefanyika.
Si ni ukweli?
Na hii mambo ananiambia nichukue binti yake, hiyo kwangu mi nimekataa.
Mm.
Hii familia iko na mambo mingi sana.
Mm. Mm.
Hata sasa of which sijui ni kazi wanafanyanga kwa familia.
Mm.
Mzee, kwani familia yako mnauzana ama? Ulisema nikurudishie mali zako zote, mimi nimekurudishia bibi na ngojea pesa ya shamba nikupe shamba yako.
Mm. Mm.
Iko hivi bro, mimi kusema ukweli sina pesa, lakini pia hapa niko na msichana wangu mrembo anaitwa Christine.
Mm.
Bado hajaoleka.
Mm.
Instead of
So unataka niolewe na yeye ama unataka aje? Yaani dadi unataka niolewe na mzee wa bibi yako.
Lakini
bibi yangu aje.
Eh, si alikuwa ameoa bibi yako. Mbona unataka niolewe na yeye?
Hakuwa amemuoa, alikuwa amedate. Kuambia mimi ni babako.
Mbona unani exchange na pesa?
Mimi ni babako. Sikiza vile.
Siwezi enda na yeye basi.
ndio nimekuuliza wewe una hata brother yako mwenye at least unaweza kopa pesa kidogo ulete.
Sasa brother yangu mgana, unajua tu nimezaliwa peke yangu. Sasa unataka nitoe brother peke ya wapi? Surely.
So painful man. So sijui tutafanya aje.
Unaona vile nateseka huku. Wazazi sina, sina brother, alafu ninaoa bibi tu na ananitumia vile nataka.
Mm.
Na
Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenyewe tunafanya guys man. So guys, leo pia mkiniona hapa niko na Dero, alafu pia niko na Baba Sally hapa hivi, pia niko na Tinah Christine. So uliniambia nikutafutie Dero, nimlete hapa hivi tujaribu kumuongelesha kama ataturudisha ile title deed at least uende ukae nayo, si ndio? Yeah, so nimemleta pia. So hebu muongelesha sasa.
mambo.
Kwa kuonaje mzee?
Niko poa.
Nimekuja kuona.
Mwenyewe niliona nikutumane juu kuna vile mambo hayaendi vizuri. So nilikuwa nataka tu tuongee kama wazee, tuangalie turekebishe mambo. At least one vile shamba yangu itarudi. Na bado bibi yangu ako kwako?
Bibi nilifukuza ameenda kwao. Hajakuja kwako?
Mimi sijamuona, nilikwambia tu tabia za huyo mama.
Kwani pia wewe ulimfukuza?
Bro, mimi nilimfukuza.
Mm.
Nilienda nikafikiria, si nilikwambia last nitaenda nifikirie.
Mm. Mm.
So nilienda nikafikiria.
Mm.
Nikaona yenyewe huyu bibi kama amefanya hivi huyu bwana yake na watoto wake si poa.
Mm. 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 Mm.
Anaweza nifanyia hivyo pia, si ndio? Ikabidi nimfukuze.
Mm. Mm.
So mimi nimemfukuza nikamwambia arudi kwa bwana yake.
Mm. Mm.
Juu huyu mzee aliniambia anataka bibi yake na pesa, so nimemrudisha.
Mm.
Bibi amesharudi kwako mzee?
Mm.
Mimi sijamuona, maybe aliolewa tena, tutafuatilia hiyo story tujue ako wapi.
Mm.
Lakini hata hivyo sio lazima akuje kwangu, pia mimi nasikia simtaki. Akifika kwangu hivyo nitafikiria kama atakaa ama nitarudisha kwenye huko kwao.
Basi mzee uliniambia unataka mali zako zote, so bibi ashakuja. Sasa hapa nimekuja mambo na shamba.
Lakini huyo bibi
Acha mzae kwanza nikuulize, ulikuwa unataka bibi pia arudi kwako ama?
unajua pia huyo bibi nilikuwa nimepeleka mahari na pia tulikuwa tumeoana.
Mm.
So niko na marriage certificate, tunaishi kama mtu na bibi yake.
Mm. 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 So
So huyo alikuwanga bibi yangu kihalali, juu ni si ukilipa mahari ni hivyo.
mm. Mm.
Lakini akirudi huyo mtu vile ako na tabia mbaya,
Mm.
nitafikiria kama atakaa kwangu ama ataenda, lakini possibility ni kwenda tu.
Mm.
Mi sioni nikikaa na mtu wa aina hiyo. Sasa atakuwa anaolewa kila siku.
Ndio. Mm. Lakini pia tunaangalia hii maneno ni kama unamtaka tena mzae ama eh?
Yeah, mzae ni kama anamtaka. Manake last time ameniambia nimrudishie mali zake zote.
Mm. Mm.
Bibi na shamba.
Mm. Mm.
Sasa mzae ni kama bado anataka ule bibi yake. So mimi nilitumia tu utu, kaamua mzae nimrudishie bibi yake.
Mm. Mm.
Lakini si kaa ni kurudisha, ungerudisha ungeleta mpaka kwangu nyumbani. So wewe ulifanya kufukuza tu. Ulifanya kufukuza akatoka. Unajua tuliagree urudishe.
Mm.
Wewe unataka bibi ama unataka shamba?
Mm. Hebu tuelezee maneno.
Sasa we unafaa kuwa hapa tunasikizana tu.
Hapana, hatuwezi kaa na huyo mwanamke anatufanyia hivyo baba.
Na si amewalea kutoka mkiwa wadogo. Sasa
Hapana, hata kama hatumtaki.
okay, lakini acha tuongee na huyu.
Si alisema wewe si bwanake. Mbona unamtaka tena?
Lakini alikuanga bibi yangu. Wewe si alikuwa amekulea.
So achana na yeye aende.
Nitafikiria vile kutaenda, lakini cha muhimu ni turudishiwe shamba yetu.
Hapana.
Mm. Sasa hii mambo yote umefanyiwa hivi mzae, tena unamtaka back.
Saa
Unajua hata mimi nimeshangaa. Tena unamtaka arudi kwako na hii mambo yote yenye amefanya mpaka unaona mpaka huyo amemfukuza.
wewe bibi
Mzae, niko na swali.
Mm.
Kwani bado unataka huyo bibi na venye ulisema ni shetani, hauwezi rudiana naye, bado unamtaka?
Mm.
si hata wewe uliona vile ni mrembo. Wewe unaweza achilia.
Ati ni mrembo. Si hatumtaki basi.
So wewe unamtaka
Saa pia nyinyi hamtaki mama yenu na amewalea mkiwa watoto.
Huyo si ulisema mama yetu aliaga dunia? Huyo sio mama yetu basi.
Asi after mama yenu kuaga, si huyo mama amewalea.
Hatumjui sisi.
Mzae,
Nilikwambia saa zingine mtu mwanaume anafanyanga mambo mabaya tu na anajaribu kuficha akuwe na familia.
mm. Mm.
Kwa sasa we ni msichana wangu, nikuulize, nikikaa hivyo we nitakuoa ukuwe bibi yangu?
Si tuko ready kukaa na wewe peke yako, hatutaki huyo mwanamke baba.
Si mimi ni mwanaume?
Si utatafuta mwingine mzae.
Mwingine kama unataka kuoa tafuta mwingine.
Eh.
Kwani nitazeeka nikiendelea kutafuta mabibi? Nyie hamuoni hiyo umri niko nao, nahitaji mtu wa kunisaidia.
Tafuta mwingine.
Nyinyi mko huko nje mnafanya kazi, mko na wanaume wenu, na mimi hapa kwa nyumba mimi ndio nitabaki hivyo.
Kama unataka mtu tutakuandikia mfanyikazi.
Mfanyikazi atafanya mambo ya, ataenda kunitandikia kitanda yangu.
So unataka tukutafutie bibi?
Unataka kutandikiwa kitanda?
Mimi nataka basi kama mnataka kunitafutia mtu, mnitafutie mtu anaweza fanya ile mambo yote mama yenu anafanyanga bedroom.
Ama unataka mtu wa kukaa na
Sitaki story nyingine.
niko na swali mzae.
Mm.
Tena ishakuwa unatetea huyo bibi na yetu ulisema hautaki huyo bibi.
Mm. Mm.
So si nikikurudishia, okay, ni sahi nikiamua nikurudishia shamba, si mtaenda muuze na huyo bibi tena mwende mfanyie mwingine hivyo, ama hiyo ndio plan yenu?
Mm. Mm. Eh.
ama achukue hiyo imebaki auze.
Wewe unaona
Si hatumtaki.
Kuuza hiyo tuliuza shamba hiyo tu.
Kama unamtaka, unamchukua mnaenda kuishi mahali pengine si hapo.
Hiyo shamba hiyo tuliuzanga na yeye, na mimi sitauza shamba tena. Lakini kwanza si tu, ile imebaki kidogo juu hiyo hatuwezi lima ama kufanya mambo mengine. Naongea na huyu boss, tujaribu kuongea kama wanaume tu, juu mimi nataka shamba yangu. Tusikizane tu vile tutafanya kama wanaume. One story ya bibi, wachani, wewe ulifukuza tu akaenda. Ungekuwa mtu mzuri wewe ungeniletea mpaka kwa nyumba uniambia chukua kitu yako ndio hiyo hapo. Ningejua tu vile nafanya. Unaona hapo ulifanya makosa. Saa kama alichukuliwa na mtu mwingine ama aende amaliziwe na huko.
yaani hizi vitu zote zenye ulifanyiwa mpaka akafanyia watoto wako bado unamtaka. Unajua mimi kenye nimeleta hapa ni story ya shamba. Ongea na huyo akukurudisha.
Sawa sawa tu bro, huyo alikuanga bibi yangu.
Mm.
So hata kama alifanyia nini we, hiyo mambo mtaniachia tu, nitafikiria vile nafanya, lakini ungemleta tu, ungemrudisha. Pia
Time alikuwa anaenda kwa huyu alikwambia mbona arudi tena?
Mm.
unajua tu ni tamaa, unajua tamaa iliua fisi.
Hapana.
We nitajua vile nitafanya, we tutaongea bro, tutazungumza.
Mzae, niko na swali. Kwani hii ni game huwa mnacheza ama? Manake huyo bibi mimi nikimdate mlikuwa mmeuza shamba wewe na yeye na we mlisign mkiwa wawili.
Mm. Mm.
Sasa saa hii mimi okay, natumia utu wangu na nataka niamue nikurudishia shamba na nakurudisha na low price.
Mm. Mm.
So swali yangu ni hii. Sasa venye akirudi kwako na nikurudishie shamba na hizo tabia zake zenye ulisema zote zilikuwa ukweli ama uongo?
Mm.
Hizo ni zilikuwa ukweli, alinifanyia tu vile uliona.
Okay, zilikuwa ukweli, si ndio? Sasa venye zilikuwa ukweli, sasa si nikirudisha shamba akirudi kwako, si mtauza tena na aende kwa mtu mwingine?
Wewe chenye utafanya wewe turudishie shamba na wachane na bibi yangu, nitajua vile tutafanya. Wewe hufai, saa hiyo ni mambo ya kwetu nyumbani, usiingilie sana juu mkipatana huko nje si kwa na nyinyi, tutajua vile tutafanya na.
Najaribu kusaidia manake alifanya kitu yenye ilikuumiza.
Mm. Eh.
Na mimi sasa nimejaribu tu kukusaidia manake ile wakati nilienda kwa nyumba nilifikiria sana.
Mm. Mm.
Hiyo siku ulikuwa umehuzunika.
Lakini bro, tufanye hivi, usijali.
Yeah.
Mimi nimefanyiwa mambo mengi mangumu na makali kuliko hayo umeona. Na nikavumilia juu ile kitu muhimu nataka nikuwa na familia. Unaona? I have to maintain my dignity. Unaona? So ile kitu iko ni kuwa tu na familia, isemekane mimi na bibi yangu.
Mm. Mm. Mm.
Kutosemekana ati wewe na ule bibi yako alitoroka. Unaona?
Mm.
Hiyo italeta sura mbaya kwa community. Unajua mimi ni mtu anaheshimika kwa kijiji yetu.
Mm.
Na sasa ikisemekana ati mimi ni mtu ameheshimika na bibi yangu alitoroka akaenda. So kuna vile, alafu na kuna mambo mengi nafikiria pale mbeleni nafaa kufanya, astaki niharibie jina.
Mm.
So we Wewe utaniachia mambo, nitajua vile nitatengeneza ya bibi. So ile kitu iko wewe, tuongee mambo ya shamba tu, jaribu tuone shamba yangu kaa itarudi.
Mm. Mm.
Okay, sasa mzee, mimi nilikuja hapa na suggestion moja. Kama utakubali kunirudishia a half of that money yenye nikupea.
Mm. Umpe title deed.
Yeah, ndakurudishia title deed. Na nimekufanyia favor, si nisijasema unipe pesa yote.
Basi.
Mm.
Cause nikianza kusema unipe pesa yote na venye ulisema huna pesa.
Mm.
Na kwanza si ulisema unafanya kazi?
Mimi nilikuwa nafanya fanya kibarua kwa KRA.
Mm.
Kuzwa huko kukaleta watu wengine.
Mm.
Ikabidi tufanye fanye huko. So mimi huko napeangwa contract kidogo kidogo, sina hiyo pesa kusema kweli. Sina hiyo pesa mingi naweza rudisha. So we itabidi tuone, si nilikuuzia 200,000.
Mm.
Na unajua hiyo land hata tukifanya estimate ni ya 2 million.
But sasa unajua hata kama uliuza 200,000 ulishauza, unaona? So hapa ni solution. Unaona? Sijui kama hiyo 1,000 unaweza pata umrudishie ala kupea hiyo title deed.
Mimi sina hiyo pesa.
Mm.
Kusema ukweli itabidi tutafute njia ingine juu sina hiyo pesa.
Mm.
Ama niulize watoto wangu kama wanaweza kuwa kuna mtu anaweza wasaidia, tutafute tafute.
Mm. Mm.
Hata kama ni 50,000 hivyo, lakini mimi sioni, sina pesa hata.
Mm.
Sijui vile tutafanya bro.
Sasa mzae, hauna pesa utasaidiwa aje? Shamba itarudi aje?
Mm.
Manake mimi nimeamua unisaidie hiyo pesa nilikupea, half of them.
Mm. Mm.
Na wewe nikuulize kijana.
Yeah.
We nikikuangalia tu kwa sura yako, we ni mtu wa umri mdogo sana. Huyo mama kama huyo mama mzee kukuliko hivyo alikudanganya aje sana? We una bibi mwingine?
Mzae, umejua history ya huyu mama umesema tuache tuingie mambo na shamba. Sasa mimi hata sijui mbona unaniuliza mambo na huyo mama.
Eh. Mm. Mm.
Nakuuliza hivyo.
Huyo hata sitaki kusikia hata ukitaja jina yake. Huyo
Mm.
Sawa, sawa.
nishamfukuza. Ulisema nikurudishie mali zako zote, mimi nimekurudishia bibi na ngojea pesa ya shamba nikupe shamba yako.
Mm. Mm.
Iko hivi bro, mimi kusema ukweli sina pesa, lakini pia hapa niko na msichana wangu mrembo anaitwa Christine.
Mm.
Bado hajaoleka.
Mm.
Instead of
So unataka niolewe na yeye ama unataka aje?
wewe ni mtoto wangu, unafaa usikize vile babako anakuambia kusema ukweli.
Sawa, maliza kuongea.
Hapa niko na
Kwani
Acha malize tu tusikie unasema aje?
nasema aje? Hapa niko na msichana wangu mrembo.
Mm.
Anaitwa Christine.
Mhm.
Na we vile naona we ni mtu wa umri mdogo. Instead of kushinda ukikimbizana kimbizana na hao mama wakubwa, mtu amezeeka hivyo na hana mtoto, na huyu ukiangalia huyu msichana hata ni raundi moja tu anakupea mtoto.
Mm.
Unaona?
Yaani dadi unataka niolewe na mzee wa bibi yako.
Eti ni?
Bibi yangu aje?
Eh, si alikuwa ameoa bibi yako. Mbona unataka niolewe na yeye?
Hakuwa amemuoa, alikuwa amedate. Walikuwa wana date, lakini bado sio mtu na si unasikia yeye aliona tabia
So unataka niende kwake? Unajaribu kumaanisha nini?
aliona tabia zake akakimbia akamwachana naye kabla hajafika bedroom. Kwa hivyo hakuna kitu alifanya.
So unadai niende kwake?
Kwa hivyo sikiza.
Uko sure aje?
Sikiza. Kuna kitu mlifanya na yeye?
mzae, mi mambo na kuniuliza mambo na bibi, kitu tulifanya ama tukufanya, sitaki kusikia.
Eh? Bro.
Mimi umeniambia nichukue msichana wako, lakini
Bro, fanya hivi. Fanya hivi. Fungua roho. Fungua roho hapa. Tuna agree. It's a gentleman man to man agreement. Unaona?
yeah.
Na mimi nataka nikufanyie favor. Juu wewe ni mtu mzuri. Watu kama wewe, acha nikwambie bro, watu kama wewe ni wachache sana. Mimi nataka nikufanyie kitu nikumbuke kwa maisha yangu. Yaani kitu mzuri, kitu positive.
Mm. Sasa Dero, huwezi mpea title deed alafu hiyo pesa atakuwa anakupea polepole.
Hey, mjua
Mm.
ingekuwa pia alikubali ile wakati nimpee pesa kidogo kidogo na nikae na title deed, ningefanya the same.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa mimi siwezi kubali pesa akose kunipea pesa na mimi nimpee title deed. Nataka tu anipee pesa nusu, na hii mambo ananiambia nichukue binti yake, hiyo kwangu mimi nimekataa.
Mm. Mm. Mm.
Hii familia iko na mambo mingi sana.
Mm. Mm.
Hata sasa of which sijui ni kazi wanafanyanga kwa familia.
Mm.
Mzee, kwani familia yako mnauzana ama?
Na wewe bro, si nimekwambia hapa tunafanya ile inaitwa, si umesema kuwa na utu. Utu, yaani ubinadamu.
Mm.
Eh? Humanity.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa siko hivi.
Mm.
Tinah.
Hapana, mi siwezi enda na yeye, hapana, siwezi enda na yeye.
Mimi nakusikiza. Sikiza vile nakuambia, mimi ni babako.
Mbona unani exchange na pesa?
Mimi ni babako. Sikiza vile nakwambia hivi, mimi sitakwambia uende na mtu hata.
Siwezi enda na yeye basi.
Nimekueleza tu,
Hapana, na mimi nimekataa.
nimefanya kumdescribe. Na ukimwangalia ni mtu Na ukimwangalia ni mtu ako na pesa.
Kwani yeye hawezi jitafutia? Sitaki pesa.
Hapa sio bure, sio bure.
Kwani yeye hajiwezi jitafutia?
Sio kama yule bwana Sally alikuwa anawafanya fanya hivyo bure bure bila kuwapea kitu. Unajua ile kile kimlevi.
Mi sitaki kutafutiwa.
Nakumbuka. Unakumbuka ule mlevi alikuwa amewasali huko, alikuwa anafanya fanya hivyo tu.
Alinisahau.
Eh?
Sasa wewe
Sitaki story kama hiyo, nataka mtaka.
Hapana, huwezi tu exchange na pesa dad.
Sasa tufanye we, bro, tufanye hivi.
Wewe mwambie utampea pesa.
We, hiyo title deed tunaitaka. Sasa ile kuna kitu ndio nataka hiyo title deed. Hata afadhali unipe hiyo title deed, mi nita apply loan. Unaona?
uta apply wapi?
Nitaenda ku apply bank.
Bank.
Nitaenda ni apply loan alafu hiyo mambo ya pesa tutasotiana tu pole pole. Mimi ni mtu wa watu, najuana na watu, tutajua vile nitafanya, lakini ujue hivi ile kitu muhimu unafaa kunifanyia ile favor bro. I beg. Ile kitu unafaa kunifanyia. Nataka hiyo title deed. Sawa? Nataka hiyo title deed alafu wewe tutatafuta tu vile tutalipana polepole nikurudishie 200,000. Sio pesa mingi, sio ni pesa mingi tu, lakini juu sina sahi, sina sendi kwa mfuko, ni pesa mingi, lakini nitajua vile nitafanya bro. Sema ukweli.
Mzae, suggestion yako iko sawa, lakini unaitwa Samuel.
Naitwa Samuel, naitwa Samuel, naitwa Samuel.
Okay, Samuel, Mr. Samuel. Okay. Mimi kama hiyo loan unasema enda ku apply, unge apply kwanza ndio ungeita hii meeting. Unaita meeting ukijua umeapply, niko na pesa kidogo, in case nikisema nataka pesa kidogo nikurudishie title deed, inge work.
Wewe hujanipata vile nasema. Sasa nitaenda ku apply na mkono. Si nakwambia ukibeba title deed, loan unafanyanga hivi. Unaendanga una apply na logbook ama title deed. Vitu security zinakuanga mbili bro. So, mi nilikuwa nakwambia hivi. Hata afadhali unirudishie hiyo title deed. Eh? Nitafute vile nitafanya, niende kwa banki yoyote. Nione kama atanikopesha pesa, tuanze tu kulipana polepole bro. Alafu nikuwe tu na shamba yangu. Sawa, watoto nitapeleka wapi? Wanahitaji chakula. He? Mama yao mshenzi ndio huyo, hatujui mahali yupo, hatujui kama atarudi akiwa uhai ama tutasikia tu stories zingine huko.
Kwani bado nataka arudi?
Eh?
Kwani bado nataka arudi?
Si nimekuambia hivi,
Si uachana na hiyo story.
Yaani
nimekuambia hivi.
Mr.
unataka arudi na hata hujui mahali saa hii yako na hajakupigia simu.
Samuel. Mr. Samuel.
She's my wife, I have to care.
At your wife.
Unaona sasa hiyo hauna kazi.
Na nini sasa? Hata kama ni nini?
Shamba imeenda na bado unamtaka. Wapo angalia story ya shamba tu, hiyo story ishe.
Si tu...
Mr. Samuel. Mi hiyo mambo na shamba niko na final say. Bro, nataka unitafutie half of that money. Ukinitafutia half of that money, ita tena meeting hapa. Nikurudishie title deed, unipe hiyo pesa nusu. Na hata nitakuwa nimekupea bure tu.
So
Nitakurudishia title deed na unipe hiyo pesa nusu. Nitakuwa nimekurudishia Asha.
Na hiyo nusu ingine.
hiyo akikupea nusu.
Hiyo sina nayo haja. Nimeamua tu kumtolea.
Ndio nakwambia Tinah, huyu ni mtu mzuri bwana.
Hapana, huwezi ni exchange na pesa.
Mimi sijakwambia na ku exchange.
Na kwanza mzae.
Sasa bana
Mi siwezi enda na yeye, mbona niende na mtu wa
Si
mimi
bibi yako?
uliniambia
nimesema story yoyote ya ku exchange mtu, mimi nimekwambia vile ni mzuri.
Si unasema niende na yeye, hiyo unajaribu kumaanisha nini?
So unajua sasa ukiexchange msichana wako, hiyo ni kama unamexchange na pesa.
Mimi si exchange.
Eh.
Ni title deed.
Si exchange, namwambia huyu mtu ni mzuri, ako na utu. Mimi hata hatujaongea story ya mtu kuoza mwingine ama nini. Nimemwambia huyu jamaa ni mzuri.
So juu ni mzuri niende na yeye.
Sasa wewe unajimalizia haraka hivyo, kwani unamtaka?
Ama unajaribu kumaanisha.
Simtaki na siendi.
Na mimi ndio mwenye hii familia, nitafanya
Sio hata tena.
Mr. Samuel.
vile nataka.
Mr. Samuel.
Yes.
Mimi kuni exchange na mabinti wako, oh sijui yule mwingine Sally na huyu mwingine sitaki.
Mimi sijataja. Mimi sijataja. Mimi nimemwambia msichana wangu at least wewe ni mtu mzuri, uko na utu. Nataka kurudishia mali yetu. Unaona? Kwa njia zozote zile tunaweza saidika, unaona? So ndio maana mimi namueleza, mimi namfanyia tu description, namwambia wewe ni mtu mzuri, uko na utu, wewe ni mtu mzima, sio kama yule mlevi mwingine alikuwa ameoa sister yake, alikuwa tu anawapita na wao.
Huyo Boni alikuwa anaitwa Boni.
Alikuwa anawapitia pitia kila. Alikuwa anaitwa Mboni, yule mlevi.
Sasa Boni ameoa wasichana wako wote.
Alikuwa ameoa yule first born yule anaitwa Sally. Sasa sijui story ikaenda hivyo, sijui nilisikia alifahamia huyu mdogo. Wewe ulifanyiwa kitu na huyo mtu?
Si alisema walala na yeye. Si ulisema hivyo Tinah?
Eh, nililala na yeye.
Na ilienda hivyo, wewe ulimngoja akiwa mlevi ukamrape.
Sasa
Lakini wewe ni msichana wangu. Hiyo story
Hapana,
si alikuwa ametumwa,
tutaongea.
siwezi rape.
si alikuwa ametumwa.
Wewe ulikuwa najua tu.
Nilikuwa nimetumwa na bibi yako.
Na huyo ndio unataka arudi kwa familia yako.
Eh, na huyo ndo nataka arudi. Huyo bibi akirudi si tunaenda.
Kukaa na yeye.
Mwezi enda mahali, tutabaki hapa hapa,
Hapana, akirudi
Sasa mzae utafanya
lakini
tunaenda.
aje?
nimewaambia hivyo, mimi siwezi kaa peke yangu. Nitajua vile nitafanya.
Basi huyo arudi, tafuta mwingine.
Sivyo.
Tafuta mwingine.
Saa nini mnataka nikufe?
Ukufe aje mzae? Utakufa aje?
Saa nitakaa nikiwa peke yangu mpaka lini? Na unasikia vile kuna baridi, unasikia niko na mafua.
Si utafute mwingine, si utafute mwingine basi, tafuta mwingine.
Wewe utafurahia ukiona babako akishinda shinda kuoa kama kijana mdogo?
Eh, nitafurahia nikiona uko na mwingine mzuri.
Haya Tinah, Tinah mwanangu.
Sasa huyo ni nani anakugongea mbele ya nani yake?
Hata unionee huruma na mimi vile nimekulea kutoka ukiwa mdogo.
Hapana, huyu hatuwezi mkubali.
Sasa wewe fanya hivi mzae.
Tinah, fanya hivi.
Hapana.
Tuko hapa juu ya shamba.
Christine, Christine my daughter.
Tuko hapa juu ya shamba.
Mwambie unataka kumwambia nini?
Hapana.
Mwetu wakwa. Si tuongee tu vizuri. Mbona unataka kuniaibisha mbele ya watu?
Hapana, huyo bibi arudi kwetu. Akirudi tunaenda.
So wewe unataka aje?
Mimi nataka ile tumeongea na Dero. My brother from another mother. Nataka hiyo shamba, nataka hiyo title deed. Mimi nimekuambia hivyo. We, mimi nitakutafutia vile nitakufanyia. Sina pesa, sitaki nikutanganya, lakini nataka nikishika hiyo title deed hivyo, pesa itakuja.
Na saa hizi
Hiyo title deed.
ukisema saa hizi hauko kazi, si ndio? Sasa uko kazi na ile siku ulikuwa umesema unafanya kazi KRA.
Si nimekuambia vile kulienda ama umesahau?
Sasa na kukula utakuwa unakula aje mzae? Unajua hata hiyo pesa kupata itakuwa kazi.
Saa nimekuambia hivi, hiyo title deed iko worthy millions of money. Nikienda kwa bank, ukienda na security, tukikuja tufanye land valuation, tutapata pesa mzuri bwana.
Na yeye
Na ni mimi nikirudi hivyo nitaanza kumlipa Dero tu pole pole. Tumalizane tu kama mabrona, tukue marafiki forever. Nitakuleta nikukutanishe, niko kwa familia yangu, ache huyo mama. Kuna wasichana wawili warembo sana. Utakuja hapo tu nitakutengenezea kapombe tukunywa kama wazee, alafu tuongee, uchague kitaka.
Achague nini?
Kwani
Achague nini?
Na sio amesema ama unataka kumpea Sally?
nimekuambia niko na Sally na niko na Christine, na wote ni warembo, na huyu ni jamaa mzuri, ako na utu. Mimi naweza mfanyia kitu chochote.
So unataka achague msichana wako mmoja?
Bora tu shamba yangu irudi, bora shamba akitaka. Oh, if you want one, you are very much welcomed. Nitakupea.
Mzae. Yaani una
Si ni wangu, ni mimi nimezaa, lakini si ule.
So unataka kuwapeana.
Sasa si kama mimi ni mtu, acha nikwambie, mimi niko na roho mzuri sana. Kama ile ng'ombe inaitwa Mboni nilipea bibi.
So unataka kutuuza, unataka kutuuza, si ndio?
We, si hivyo. Kama ile ng'ombe nilipea bibi.
Mr. Samuel. Mr. Samuel. Mnajua mimi kitu naona mambo ya kuniambia utanipea mabinti zako.
Mimi nataka mimi I
Okay, mimi nimeamua hii familia yenyu hata sitaki kusikia anything about it. Manake
Naona mamako amekuharibia sifa kwa kila mtu.
Hapana, hatuwezi enda huko. Tunaenda huko aje sasa?
Mr. Samuel,
Mbona unataka kutuuza?
Sikia huyu venye anakuambia.
Mr. Samuel, hii familia nataka mimi nikiondokea niachane na kila mtu. Tukutana huko mbele ni kusalimiana tu, salamu, yes, hivyo.
Lakini mimi nataka tukue marafiki na wewe.
Okay, utakuwa rafiki yangu lakini mambo na mabinti zako mimi hayo mimi sitaki. Au ambia mabinti zako watafute ule Boni ama ndio Boni. Sawa?
Mimi nimekwambia hivi.
Mimi mzee, mimi nakuheshimu na kukuheshima, ndakurudishia title deed ukinirudishia pesa. Pesa nusu, nataka tu pesa nusu.
Acha tufanye hivi.
Sasa sijui venye tutafanya.
Acha tufanye hivi. Bro, hiyo title deed naweza ipata lini? Juu tuone vile tutasuluhisha hii mambo.
Bro, Mr. Samuel, uko na namba yangu.
Yeah. Niko nayo.
Ukipata hiyo pesa hata ikuwe leo, kesho, just call. Tengeneze meeting nikuje nikurudishe title deed.
Mimi nimekwambia hivi bro. Sijui kama umenipata vizuri. Nimekwambia sina kapesa. I don't have money.
Na ile siku venye ulikuwa unajigamba uko unafanya kazi.
Sasa manake ule sijui ndio bibi yake ama ule mwenye nilifukuza, pesa nilikuwa nampea, ndiye alikuwa anawalisha.
Huyo
Ndiye alikuwa analipa rent nayo.
uongo. No.
Si alisema hivyo?
That lady, huyo msichana, huyo mwanamke huyo aliniacha nikiwa broke.
Alisema analipa rent, anakulipia rent.
Kusema ukweli, juu shamba tuliuza na yeye.
Lakini sasa umasikini isifanye mzae.
Sijui alikuwa anapeleka wapi. Ama we uliona akiwa na pesa yote wakati ulikuwa naye kwako?
Mimi nikipeana pesa, wewe ndio nilikupea pesa. Sasa mimi siwezi jua kama alikuwa na pesa juu mimi
Sasa mimi nilikwambia kwa hiyo 200,000 chenye mimi nilipata ilikuwa 40,000. Na 20,000 nilipeleka shule kwa kina Christine.
But sasa mzae, unaona hata kama
20,000 mimi nikabaki na 10 na nikapatia Sally 10. At least apate share tu ya kitu kidogo, unaona?
Ni sawa, lakini
So we fanya hivi bro, acha tufanye hivi. We utafanya hivi kama mtu mzima. Nenda uniletee ile title.
Si iko na jina yangu na huyo mshenzi.
Hakuna mahali.
Ah, iko na yeye hiyo huyo juu tuko na marriage certificate ikiwa na yeye, ikiwa na jina yake, mi nitaenda juu ni bibi yangu, nitaenda nisainiwe, nipeleke bank, nitafute loan hata kama ni ya milioni 1, tujipange tena. Unaona?
Sasa fanya hivi mzae.
So
Na ukichukua loan, hiyo loan utakuwa unalipa na nini?
Hata
nitaanza biashara, mimi najua vile nafanya.
Biashara gani?
biashara gani unalipa nini upewe title deed ya shamba ama tena uta nini utauza shamba?
Hapana, mi kuna biashara nitaanza na najua italeta madoo, nitarudisha pesa mimi.
Hiyo itasaidia. Hakuna mahali hata brother yako mwenye uko naye anaweza kusaidia hata pesa kidogo, at least urudishie huyu. Unaona at least amefanya favor amekurudishia.
Bro, unaona?
Amekwambia utoe half of the money.
Acha nikwambie kitu. I am a grown up, educated and a very wise man. I know what to do. Mi najua nikianza biashara nitarudisha pesa. Bora tu najua nitaanza biashara gani.
Lakini sasa mzae, hivi venye unasema mambo ya wasichana wako eti juu upeane wasichana wako ndio upewe pesa.
So huyu nimemwambia mi sijasema.
Hiyo sio vizuri. Hata kama una pesa usifanye kitu kama hiyo, sio mzuri. Unajua, wacha msichana apende mtu mwenye yeye anataka, si eti wewe unampeana.
Mimi sijasema nitapeana cha lazima. Sikia, mimi nimemwambia huyu bro ni mtu mzuri, tunaweza kuwa marafiki na nitamkutanisha na familia yangu wote. Mimi akikuja kwangu na apende mtu, kwani kuna shida gani? Mimi nimemwambia apende. Si roho ndio inapendanga, si ndio?
Sawa basi boss.
Mr. Samuel, kwa saa hii mambo na mapenzi tunaweka kando. Saa hii ni mambo na business. Wewe uniletee kitu nahitaji, mimi nikupee kitu nahitaji.
No. Sawa, I want us to do business with you. Nataka tu kuje, tukipata hiyo pesa tutaketi kama familia na watu wangu. Watu wale wamebaki kwa nyumba yangu, mimi, Tinah na Sally. Tutakaa na tu brainstorm, unaona?
Haya poa.
We shall know what to do. Lakini ile kitu muhimu hiyo title deed, tafadhali as soon as possible. I need.
Soon as possible, but unajua anataka ka kitu, so ndio nimekuuliza wewe una hata brother yako mwenye at least unaweza kopa pesa kidogo ulete.
Sa brother yangu mgana, unajua tu nimezaliwa peke yangu. Sasa unataka nitoe brother peke ya wapi? Surely.
So painful man.
Eh?
So sijui tutafanya aje.
Eh? Unaona vile nateseka huku. Wazazi sina, sina brother, alafu ninaoa bibi tu na ananitumia vile nataka. Na yule wa kwanza ndio huyo. Lakini aliniachia wasichana. Sasa ule mwingine ndio huyo amekuwa bitch kutembea kila mahali. Eh? Even though ni bibi yangu, akirudi sawa, isiporudi sawa.
Ah, ule saizi wewe wachana na yeye mzae, saizi wacha wewe enda tu uangalie ile yenye unaweza pata kidogo utaleta tuongee na
Lakini ile kitu iko sasa ni bwana wewe uko
Ama urudishiwe huyo bibi na shamba iachane nayo.
Dero kama anakurudishia.
Juu naona unamtaka sana.
hapana. Ai, afadhali shamba kuliko hiyo kitu. We.
Na mbona unamtaka?
So wacha tu
Akirudi si nimesema ni sawa.
Hapana, arudi hapo.
hawa watoto hawataki, so
Arudi hapo, akirudi tunaenda.
Mimi hapa kuna vile nasumbuka.
ningekuwa na uwezo wa kukusaidia, hata mimi ningekuwa na uwezo wa kukusaidia ningekusaidia, but sasa bado sina.
Unaona, hawa wasichana wangu kila saa wakwangi kwa nyumba.
Ha?
Unaona, mi kila saa niko pale kwa nyumba peke yangu, na wao wakihitaji watu wa kuongea naenda kwa vijana wao wanapiga mastori.
So
Unaona, mi nasema vijana, mimi nasema vijana wao wa umri yao.
vijana wao wagani na si ulisema waliachana?
Unaona, mimi sasa naacha pale peke yangu. Unaona?
Sawa, so guys, hivyo ndio kumeenda manze. So wacha tupe Baba Sally time kidogo, tuone kama atapata kakitu kidogo, ndio tukuje tu confuse Dero kama atatusaidia title deed, si ndio Dero?
Sawa mzae, we tafuta pesa, tafuta half of money, nitafute nipigie simu nikuletee title deed.
Yeah.